Sio kila mwanaume ni kichwa kilicho sahihi. Kuna vichwa viko na virus. Kuna vichwa vina virus, mafaili yameliwa kwenye vichwa vyao. Kuna mafaili yameliwa. Faili la familia limeliwa, faili la kujenga limeliwa, faili la kufanya maendeleo limekufa, limebakia faili la umalaya. Hilo ndo linafunguka mara kwa mara, kibonyeza tu wa, kibonyeza tu wa. Haya mengine, faili la kutunza mke linarudi, faili la kufanya watoto linarudi, faili la maendeleo linarudi, la umalaya kibonyeza tu papa. Ndio wakati mwingine tusitumie upole wa wake zetu kuwafanya kama majini ya kutumika. Mke wako anapokuheshimu, najua wanaume wachache mko hapa. Mke wako anapokuheshimu usimgeuze sasa kwamba huyu ni jini la kufanya kazi alafu wewe ndio mtumiaji. Yaani mama anatumika, mshahara wako unaingia kwenye akaunti yenu, alafu hata ukienda shop unatembea kama vile hela ni zako. Unasema nikununulie nini? Ukununulie nini? Kwani yeye hela zake zinaenda wapi? Kwani yeye pesa yake inaingia wapi? Kwani yeye mahali anazotumika si zinaingia hapo? Yaani kuna wanaume ni makatili. Yaani ukatili wao wamemzidi na shetani. Kuna wanaume shetani mwenyewe akiwaangalia anasema Mungu, mimi nasema katili, lakini angalia kiumbe hiki. Angalia hiki kiumbe kinavyokatili mke wake, kinavyonyanyasa mke, hajui, pesa zinatoka tu. Mama na kitu, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Kuna watu wanatafasiri vibaya neno mwanaume ni kichwa cha familia. Hakuna mahali kichwa kitafanya vitu mwili usijue, kwa sababu kichwa kina operate na mwili. Ndio maana hapa mnaona mdomo unaongea huko kwenye kichwa, lakini mikono hii iko ina miguu nayo viwiliwili vimebeba kila kitu hapa kinahubiri. Ukiona haya pana sweat mwili mzima, maana vyote viko kwenye kazi. Kwa nakwambia hii point, tunaposema kwamba kuna faida wewe ukikaa ndani ya Kristo.